Mali ndugu wamebadilika roho, wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyuma ile mashamba.
Hapo mkubwa, shikamoo.
Baba, mambo yanasemaje?
Ah, mambo salama tu.
Za utokako huko.
Ah, uko fresh tu.
Babangu.
Eh, nakusikia.
Yaani wewe acha tu. Yaani sisi tulivyoamka tu leo ile safari yetu tukaenda. Sisi mpaka kwa mganga. Yule mganga mzuri mwenyewe namkubaliki. Mganga yule mwenzangu akaanza kutueleza pale ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Yaani hivyo hivyo ilivyokuwa nataka kutokea ndio hivyo hivyo. Hi, ghafla sauti, bonge la sauti ya Shakila. Mama tumetoka lesi. Tumerudi hapa nakwambia mguu mosi mguu pili tuko tabani kwa kukimbia.
Yaani bi mkubwa, mimi kila siku nakwambieni swala hilo hilo. Yaani msipende kuamini ushirikina, alafu nyinyi mnachokosa kukitambua. Umeona waganga mjini hapa wengi matapeli. Au mmeenda mmechukua hela mmempelekea mganga huyo, kaenda pale kakuigizeni igizieni, kajifanya kucheka kicheko cha Shakila, sijui sauti yake.
Wewe tulia hapo hapo.
Nyie mmekimbia.
Huyu Shakila yule mganga anamjua? Shakila mganga amjui. Leo haya tuigizie sauti inakuwaje? Ili ni la kweli kabisa mwanangu, acha ubishi.
Ah. Yaani shida mama, kinachokwambieni ni wabishi.
Ninachokwambia usifanye ubishi hii dunia mwanangu. Dunia ada, ulimwengu shujaa. Unavyosema hivyo halija kukuta. Likikukuta wewe utakuja kusema hapa mkubwa kweli umesema.
Ah, mimi masuala kama hayo ndo naona mimi jao. Hizo hela hizo mnazozitoa huko kwenye boko, mngenigea mimi ile pikipiki sasa hivi ingeondoka. Singekuwepo hapo, ningewasaidia na hata kuwapakia na wapelekea safari zenu. Lakini nyinyi hamsikii, watu mnaamini ushirikina kuliko nini? Eh, angalieni mtatuua na watoto zenu bwana, maisha gani hayo? Ah. Bwana, mimi chemcheni shinda rafiki hapo. Kwa nini mnaamini ushirikina mmeweka mbele kama nini?
Acha ubishi wewe.
Kisa mali ndugu wamebadilika roho, wamemua dada yao.
Mtoto vipi huyu? Wewe unafanya ubishi wewe, yatakukuta tu, asubiria.
Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyuma ile mashamba.
Safi. Kwa chuma.
Alikuacha baba yako huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu. Kisa mali ndugu wamebadilika roho, wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyumba na mashamba. Alikuacha baba yako
Nzuri, shikamoo.
Mabana watoto kwa kufuata hawa.
Unajua kama mtoto wa mama. Hey, lazima nideke.
Unasemaje huko nyumbani?
Ah, namshukuru Mungu. Ila sasa mbona kuna mambo sielewi elewi mama. Niliwaambiwa huko ni ya kweli.
Yaani mwanangu wewe ungejua haja kuongopea mdogo wako. Yaani usielewe kweli, sio hapo yako ndo hatuelewi kabisa unavyotuona hapa. Mitihani mizito.
Wewe acha tu.
Unavyomwona mama mdogo kachoka hapo alipo. Mimi kanipigia simu siku ile ninapokuja huku. Njoo dada, huku kuna tatizo, Shakila mimi ananitokea mwenzio, dada njoo mwenzio, nimechanganyikiwa. Mitando mnaacha viharage pale jikoni na vipua, mnakuja huku. Mama kuja huku. Mimi tena ushauri tutoke kwa mganga. Mganga kakaa pale anaongea vizuri. Mbona mamako alikubali? Mwishowe neno linanoga, mama inatoka sauti ya Shakila na kutoka hatukujui. Ya unahangaika sijui unafanya hivi yote na yajua.
Wewe acha tu.
Tumetoka mbio. Mganga tumemwacha na jiko lake kichwani si. Tumerudi hapa nyumbani.
Mbona kama movie?
Movie, yani fanya kama unaona, fanya kama ulivyokuambia.
Wewe acha tu.
Nilichokifanya mimi kuoga maji, kubadilisha nguo nikalale kwanza nipumzike, kufumba macho tu. Namuota Shakila naongea naye mama, nacheka naye mama.
Usiniambie.
Nafunua macho pap kama ninavyokuona wewe hapo. Aya ndo anaotukuta hapa wenzako. Ingekuwa tep tep tu saizi nisharudi, ingekuwa tu jirani saizi nishaondoka. Kwa vile ndugu tutafanyaje? Mwanangu ndo nimekaa.
Haiwezekani.
Yaani tena mwanangu, haya mambo yanakuwa hapo. Kwa sababu mimi hata nguvu yenyewe kusimulia simulia na kuwa sina, imeniishia. Na kama ingekuwa mtu wa jirani tu, saizi ukasha sepa kaniacha. Lakini damu nzito, hawezi kuondoka kirahisi rahisi.
Haiwezekani.
Haya ya kusimulia yote ya ukweli.
We.
Yaani nasema kama ya mambo naona kama songi fulani kama la Kichina sio la Kihindi.
Hilo la Kihindi.
Umeona eh? Maana atuelewe baadaye itakuwaje mganga kashindwa sauti mzee. Yaani yote anakusimulia ni vile vile kapita mule mule. Yaani wewe fanya kama unaona. Ila kama uamini, sema tu mama mdogo leo nataka nilale. Kama uamini unabisha, utakuja utokee muda wote. Hapa tupo hii nyumba hii.
Hii unaona ndogo, lakini tuna mbongo wa mjumba tunaona mkubwa. Tunaogopa muda wote, tunaona muda wote, yani atakuja kututokea muda wote saa yote. Yaani hapa nilipo mimi sina tahamu hata la kusema sina.
Kwanza sijai kuona mtu kafa anafufuka jamani, mbona mapya?
Hapo na utayaona.
Ninavyokuambia wewe kama nilivyomwambia mdogo wako jana. Fanya mwanangu uondoke.
Kabla sijaondoka mama, naomba na maongezi na wewe ya kifamilia.
Kweli?
Unasikia dada, wewe nenda, kuna mambo ya nani, mtoto kwa mama akui. Kuna mambo tu labda faragha pembeni asili hataki mimi nisikie mama yake mdogo. Mambo mengine nafaa mtoke kule, na anaweza hata kama akija kueleza hapa, anaona kama atazidi mimi kunitisha au kuniogopesha.
Ni kweli.
Mengine tena inabidi tokeni tu pembeni.
Basi haina shida.
Hamna shida, tutoka nenda tu, nenda kaongea.
Ndio naondoka.
Haya mwanangu.
Naona atanisindikiza kabisa huko, naondoka moja kwa moja.
Usijali. Usijali. Haya, kumbe unatoka moja kwa moja eh. Basi kwanza nashukuru kuja kunisalimia na kuja kwamba hivi, yani mimi nakuwa nafajirika yani. Mnanifariji sana, asanteni sana jamani ndugu zangu.
Ah, mama.
Undugu haushindani na kitu chochote, si jirani, si rafiki. Kuzaliwa udugu maji jamani, tusidharau udugu jamani. Ndugu ni ndugu. Angalia hivyo wanavyonifariji hivi mkubwa wangu, dadangu, mara kaja mwanangu. Nashukuru alhamdulillah bila mimi nafajirika na mimi kidogo nachangamka changamka. Wewe nyanyuke mimi niende ndani kwanza. Da.
Mwanamke
Nashukuru kweli.
kisa mali tunataka tubaki wenyewe.
Nzito pale ninavyokuambia mtihani. Tena mtihani wa kibabe. Upo. Sasa mimi nataka nirudie hapa mwanangu.
Naona mambo sasa yanaenda vizuri.
Vizuri shuka.
Mama, sasa ufanye mpango urudi. Maana naona mambo yashaenda.
Mwanangu, acha kwanza ni mnyenge nyenge pale. Hata nikiondoka yule atakuwa agundui kitu. Maana ukitaka kumuua mtu muue kitaratibu. Si unanielewa?
Ndio hivyo hivyo, yani unanikosha mama. Hujui tu. Yaani nawachukia wale, yani mpaka liwe. Roho langu litakuwa.
Watu. Si unanielewa penzi?
Hapo nimekuelewa.
Basi sawa, mimi niache nirudi. Wewe nenda nyumbani, mkae vizuri na mdogo wako. Mimi nakutegemea mwanangu.
Ah, mama.
Basi sawa.
Kisa mali ndugu wamebadilika, roho wamemua dada yao.
Ai, safari ya wapi tena?
Eh?
Safari ya wapi?
Kumekucha kwangu. Yaani kumekucha kabisa dada. Mimi nishavurugwa katika usawa huu. Yaani hapa nilipo sielewi.
Sasa wewe unaenda wapi?
Naenda kuna dada mmoja, kuna mama mmoja bi mkubwa, mtu wa makamo tu. Kuna kitu aliniambiaga kuhusu masuala ya mambo yetu tunaenda kule. Yule mganga sikafeli, unauliza nini dada?
Ndio kweli mimi hilo nalijua kama yule kafeli.
Yule kafeli. Sasa paka sasa hivi tunavolala humu, yani hapa nilipo mimi naogopa hata sielewi na siku zinaenda. Kwa hiyo yule bi mkubwa kuna kitu alizungumzia, kuna mtaalamu fulani babu kubwa huyo. Kwa hiyo naenda kumsikiliza ili labda anaweza akanisaidia. Kwa hiyo ndo naenda hivyo.
Basi itakuwa vizuri ndugu wangu. Haya, sawa.
Haya.
Nipege ufunguo maana naona umechanganyikiwa kweli kweli.
Tena nimechanganyikiwa kweli kweli. Yaani hapa nimechanganyikiwa sema siala. Hey. Mbele sioni, nyuma sioni. Yaani nimevurugwa kweli kweli.
Haya tena uangalie mapikipiki huko.
Yaani kama ikifikia hadi yangu nitakufa kama ilivyokufa mume wangu, nitamfuata mume wangu mbele ya haki huko.
Ai.
Pote ya pote, nishavurugwa mbele.
Ai.
Nishavurugwa usawa huu hata sielewi.
Ndugu yangu utavurugwa sana na bado. Yaani wewe mtu unachanganyikiwa namna hiyo kweli, unaenda mbio kama hivyo hivi kweli? Oh.
Kisa mali ndugu wamebadilika, roho wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyuma ili mashamba. Alikuacha baba yako huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu. Kisa mali ndugu wamebadilika, roho wamemua.
Mama mdogo. Mama mdogo.
Yaani atanitambua. Sibakishi mimi napangusa au kama ameanza mimi namaliza kudadadeki. Yaani leo mguu huu haurudi, ukitoka umetoka, ukienda umeenda. Nikitajiwa tu mbaya wangu na nikishamjua wameisha hao. Ndio watanijua mimi nipo vipi. Kumbe walikuwa wanijui. Ah, wameanza mimi namaliza. Ah, so wamenianza mimi namaliza. Kumbe walikuwa hawajanijua. Yaani ukisikia mafuta tando mimi. Yaani niwajue tu imeisha hiyo. Hairudi nyuma.
Kisa mali ndugu wamebadilika, roho wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tulitinyoma
Vipi bibi wewe? Kuamka na kuamka tu ti humu ndani ya upo. Kila nikikuita sikuoni, ulielekea wapi?
Kama kawaida yangu mama, mimi tena naombea. Nimeenda hapo mtaa pia nasikia tu wanapigana, mimi mbio mbio nakwambia kwenda kuangalia usharawani.
Basi hapa pachafu mpaka nikaamua nishike mwenyewe fagio. Angalia hapa pote pachafu. Sasa mwanangu, hivi lile jambo ulifanya kweli?
Nimelifanya, nimeenda pale nimemuita mara ngapi hajaitikia. Kama kawaida yangu nimechimba ndio nakuja huko.
Mimi namjua yule mdogo wangu Kilopolopo. Saizi kesha nipigia simu. Dada naumwa huku, njoo. Saizi maneno yanamtoka. Sasa naona kimya mpaka hii leo. Hivi kweli ni jambo limemfika kweli huyu?
Uniamini mama?
Sio kama sikuamini mwanangu. Siamini kwamba kama kweli mpaka sasa hivi yupo mzima tu kwa mbomu ule ninavyojua mimi.
Lakini mama nimefukia.
Kama halijamfika ile jambo mimi nitajua tu.
Unajua mama dawa sio sukari. Tuangalie tu mchezo unavyoendelea.
Kweli? Lakini kama ili swala alikumfika mimi nitajua tu. Mimi nitajua, nitaangalia mwanangu.
Ah, mama nipo ndani.
Ah, sawa. Kumbe wewe Shakira ndo unaharibu mipango yangu.
Kisa mali ndugu wamebadilika, roho wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyuma ile mashamba. Alikuacha baba yako huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu. Kisa mali ndugu wamebadilika, roho wamemua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyumba na mashamba. Alikuacha baba yako huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu.